Okay. Dawa za zinaa zimeisha. Watu wanafanya sana mapenzi. Watu wana haki ya Mungu. Hawajali, yani hawajali kabisa kutumia kinga. Yaani dawa za zinaa kabisa zimeisha kabisa hapa zilipo dawa za gono, za kaswende. Haki ya Mungu.
Oh no.
Watanzania wanapenda mapenzi anytime, alafu hawazingatii. Kwa nini nafanya hivi? Hajiulizi. Anaenda tu kavu kavu peku peku. Jamani Watanzania, jamani. Jamani jamani.
Oh shit.
Haya, ngoja tuone. Hamjali hata afya zenu.
Pakwenda hakuna. Nipo likizo. Hii likizo sijui inaisha lini tena. Likizo ya miezi mitatu. Likizo ndefu, nimeshachoka kukaa nyumbani mpaka dakika hii. Sijui niende kijijini katembelee ndugu na jamaa. Na nikienda kijijini siwezi kwenda peke yangu. Lazima niende na mke wangu. Watanioji kule. Wewe umekuja peke yako, mke wako yuko wapi? Na wajua familia wananongo wao. Wewe acha tu.
Sasa Mungu, mimi nakuita ndani kumbe umekaa huku jamani.
Jamani baby, afadhali kuja. Njoo tuajenge kidogo.
Sasa mbona umekaa huku mwenyewe vipi tena saizi? Unaongea?
Ndugu yangu ndani joto.
Ui, nakuita huko kumbe uko hapo unaongea mwenyewe. Una mawazo gani mume wangu?
Mke wangu kwanza uko ndani joto, nimekukimbia ndani ya kukaliki. Ndio maana nimekuja kukaa kwenye upepo hapa. Na nilikuwa najifikiria. Nimechukua likizo, lakini likizo hii nishachoka kukaa nyumbani.
Kwanza mimi mwenzako hapa sielewi, unajua. Yaani kila nikijiangalia, unajua leo nimeingia Instagram, kila mwanamke ninayemwangalia mama ana shape. Kila mwanamke ninayemwangalia mama hana tumbo, na vijitu nikija unavyojiangalia unavyozidi kunenepa. Mwenzako kunazidi kuchanganyikiwa. Natamani niende nikafanye sajari mwili mzima niubadilishe.
Kwa hapo ulipofikia mke wangu, nataka tena uongezeke uzuri zaidi hapo, uende wapi?
Yaani Mungu ndo anaona mzuri. Mwenzako hata nikijiona hivi najiona si chochote. Yaani natamani nikatoe hili tumbo, alafu nichonge niwe na hips fulani hivi kama la nani unasema Nicole, unamjua Nicole Bell?
Ndio nampata vizuri.
Yaani dada ananitaka basi vile nikiangalia mimi yani natamani.
Sasa mke wangu, utoe hilo tumbo, unaishi vipi ukitoa tumbo?
Mungu punguza ushamba, na maanisha yani nikalipunguze niwe flat. Alafu pia namaanisha nikaongeze hips, yani niwe kidogo na mvuto. Huo mume wangu mwenyewe unaongea tu, ukiona wanawake wenye mitako mwenyewe unageuza shingo.
Mimi nilitambua mke wangu, utaniambia mume wangu sasa hivi nishaanza kufumuka fumuka ovyo na kuwa mzito, basi nifanyike mpango weekend moja tuanze mazoezi. Kumbe mwenzangu unataka kufanya sijui wapi.
Mazoezi nitafanya, lakini leo msinisikize mume wangu. Mume wangu mimi nitaenda kumtafuta dokta yoyote anayejua haya mambo. Nataka nikachukue shape mambo ya gym saa ngapi? Gym unafanya gym mwezi mzima upungue hata kilo 4. Lakini sasa nikaenda kufanya mwezi wangu mmoja tu nikipita hata mwenyewe utanitamani.
Lakini utambue mimi sijakupendea vitu vingine, jinsi ulivyo ndio nimekupenda mke wangu. Haya mambo mengine unayatafuta wewe usinishirikishe.
Kwa hiyo upendi mimi na mvuto? Upendi kuwa na muonekano? Ai.
Eh?
Mume wangu acha ushamba.
Acha ushamba.
Wewe mume wangu hujui siku hizi habari za mjini, habari ya mjini tako hips na ziwa. Sasa mume wangu wewe mwenyewe ukiwa akipita mtu hapo unageza shingo. Mume wangu, mimi acha nikamtafute dokta kokote aliko, mimi naenda kubadilisha, naenda kufanya sajali. Upo?
Sawa, lakini kitachokukuta usinishirikishe, nimekukataa.
Watanzania nyinyi wa hatari sana. Yaani dawa zote za zinaa zimeisha hapo. Zimeisha kabisa. Jamani, Tanzania wanapenda mapenzi jamani. Hey. Ila kwa kweli. Imeisha jamani.
Habari za sasa daktari?
Njema, karibu mle.
Asante.
Karibu mgonjwa.
Asante, habari za
Kwa sababu yote anaingia ndani ni mgonjwa.
Bila shaka nahisi hapa nitapata tiba.
Ndio. Haya, karibu.
Lakini mimi sina magonjwa haya ya kutisha sana.
Ndio.
Mimi nimekuja nina shida yangu. Mimi baba sina magonjwa hayo, si mwegono, sina kichichi, sina typhoid, sina TB wala sina HIV. Lakini baba nimekuja. Mimi bwana nina tatizo langu. Tatizo langu ni kubwa alafu ni dogo. Mimi nataka kuongeza hips.
Nini?
Yaani kwa ufasaha nataka kuongeza makalio.
Makalio. Sasa kwenye upande wa makalio, anyway, sina utaalamu sana kivile, isipokuwa mimi nitegemea labda Watanzania wengi sana wanaumwa magonjwa ya zinaa. Kuanzia gono, kiswende, sijui kichocho, unaona, wanapenda sana mapenzi.
Nikifia na magonjwa ya zinaa.
Hapana babangu.
Nikusaidie, lakini dawa sina, lakini nitapiga simu dawa zitakuja. Lakini ugonjwa wako wewe unataka kuongeza makalio.
Ndiyo babangu, nataka kuongeza makalio, nipunguze kitambi.
Hapo ulipo na makalio lakini bado unataka kuongeza. Okay, anyway, mimi sio mtaalamu sana kivile. Na wataalamu wa kuongeza makalio ni wa China.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa? Lakini dawa hizo za kuongeza makalio kwa kweli mimi sina.
Yaani kuna mdada nimemuona Instagram anaitwa Nicole, yani ana bonge la mshepu, basi nimetamani, nimependa sana babangu.
Unataka uwe kama vile?
Nataka niwe umbo namba 8, yani hata sielewi hivi ni daktari bingwa nitampata wapi ya kuongeza shepu?
Ila wewe mtoto ni mzuri sana kweli, unatakiwa hivyo hivyo uwe namba 8 kwa sababu uwezekane uwe na kitambi alafu makalio kidogo inakuwa problem.
Hivi
Anyway, daktari bingwa nitakuelekeza, lakini sasa anyway, wewe nenda.
sawa babangu, nashukuru hata hivyo kwa ukarimu wako.
Nenda ningekuwa na ujuzi kidogo wa makalio sio mbaya.
Haya, asante. Ila sijui nitampata wapi daktari bingwa. Yaani anyway, ngoja niendelee kutafuta babangu.
Okay.
Haya, kazi njema.
Mtoto nikimpiga nusu kapoti huyu ni hatari sana. Usamani. Wewe mama, hebu njoo kidogo. Piga nusu kapoti nipate la duniani huyu, nampiga nusu kapoti huyu.
Nirudi. Umeniita?
Samani kidogo hebu njoo.
Bila samani babangu.
Nimekumbuka kuna kitu fulani hivi. Kwenye uongeza, umesema nataka kuongeza makalio.
Nataka yani kiufupi kwa kizungu anasema ufanye surgery.
Surgery, okay.
Nilikuwa nataka niongeze makalio, niongeze hips.
Huo ujuzi nao, ujuzi nao. Wa kuongeza makalio. Yaani utaona sisi nikwambia mimi nimesomea China kidogo.
Baba una utaalamu, si umeniambia sio? Babangu samani.
Samani kuna joto Tanzania hapa.
Niko serious niache.
Dar es Salaam hatari sana. Samani lezo sina, nitatumia tu ni joto ya kazi.
Hivi kweli wewe ni daktari bingwa au unataka?
Ni daktari professional, ni bingwa kabisa katika mambo yote ya madawa ya kulevya, si na nini, mambo ya gono, gonoria, sikaswende. Lakini nikafikiria, ndio maana nikakuita kuhusiana na masuala zima la kuongeza makalio. Hiyo nina idea kidogo.
Okay, kwa hiyo unaweza ukanifanyia surgery lakini haitaweza kuniaffect chochote.
Yaani usijali. Nitakuchoma sindano kidogo tu.
Sio tako moja liwe nene, tako moja liwe kubwa.
Nitakuchoma sindano moja inaitwa takatifu. Hiyo takatifu ni takatifu na kuona vivimba huku na takatifu.
Okay.
Nitakupa sindano hiyo moja tu ya takatifu.
Asante. Angalau sasa nimekuwa na amani, nilikuwa nawaza. Nataka nikirudi nyumbani mume wangu anisahau kabisa.
Inaitwa hii sindano inaitwa takatifu. Unanyonya kwenye la duniani hapo na kupiga sindano moja takatifu, nyama takatifu, unavimba makalio sehemu zote.
Okay.
Alafu hai expire. Hai expire hata kidogo.
Kweli?
Yaani utakuwa unazidi kuwa mzuri, alafu na kitambi kinatoka hicho.
Nitashukuru, yani nataka nikitembee kila mtu macho yawe kwangu.
Habari ndio hiyo. Mwende kupiga nusu kaputi afu uone maisha. Yaani sindano takatifu.
Na daktari nataka niingie huko.
Tulia kwanza. Kupiga nusu kaputi. Ukizimia, ukizirai mimi napata maisha kwa raha zangu. Okay, tulia eh.
Sawa daktari.
Hii sindano inaitwa automatically. Haya mama, samani. Naomba uje tu iname kidogo, wala usiingie kwa kupita kwenye ofisi yangu.
Daktari.
No, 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 usiogope.
Nanili,
Shikilia ubao.
ah!
Yaani nakupiga la duniani sometimes. Yaani makalio yote yanakuwa yako vizuri aje huko mama. Kaa vizuri.
Dokta. Mbona kama unachukua sindano la ng'ombe hilo dokta?
Hapana. Haya mama. Usiogope, unataka makalio jamani, unataka makalio.
Dokta hapana.
Usipige kelele watu watasikia.
Dokta hapana, dokta.
Sasa hapana nini?
Hapana, hapana babangu. Hapana dokta, naomba niondoke.
Kwa nini?
Nimegairi kufanya sajari. Kumbe hiyo misindano yako kama sindano ya ng'ombe. Hapana.
Hebu pita kwanza, kuna gari pita kwanza. Hebu pita, kuna gari kwanza, una pita kwanza, una gari kitu gani? Hebu nieleze.
Dokta hapana.
Una gari vipi? Unataka makalio, una gari vipi?
Dokta hapana, wewe sio dokta, unaonekana wewe una mambo mengi wewe.
Sio mambo mengi. Sasa ni kupiga kasindano kamoja tu automatically sindano unavimba makalio yote. Miaka 5, miaka 6 uje expire bado. Ndio unapata wanaume wengi wa kutosha.
Wewe unataka kunipa majibu dokta, niachie.
Mrembo. Una bahati. Una bahati. Yaani una bahati. Ningekupiga nusu kaputi nipate raha duniani kwa raha zangu. Bahati yako. Ningekupiga nusu kaputi tu. Lelembo. Ni yako raha zangu. Yeah, ila kwa kweli mtoto mzuri kama wewe unataka kuongeza makalio. Nikuache nimerogwa. Naanzaje?